Mgombea wa ugavana katika chama cha ODM kaunti ya Busia, Paul Otuoma, amepigwa jeki kisiasa ni baada ya mgombea mwenza wa mpinzani wake Moses Mulomi wa chama cha DAP Kenya, Tom Opomai, kutangaza kumuunga mkono. Robert Malala anaarifu zaidi.
Akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya Azimio la Umoja mjini Busia, Tom Ipomai amesema kwa uamuzi wake unatokana na hatua ya Mulomi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana na kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza chini ya John Sakwa Bunyasi wa ANC.
Mgombea wa kiti cha gavana katika chama chetu cha DAP hivi juzi alisema kwamba yeye hataendelea na kupigania kiti hicho. Mimi kama mgombea mwenza wa Bwana Mulomi niko katika Azimio mpaka dakika ya mwisho. Sawa, hata kama itakuwa ni mimi peke yangu tabaki na sera zetu na maadili yetu ya kijamii na mambo mengi haihusiki hata kidogo na wale wa Kenya Kwanza. Watu wa Kenya Kwanza ni watu wa uongo, watu wa kudanganya, watu wa kuhadaa wananchi wa Kenya.
Ipomai amemlaumu Mulomi na kusema kwa alifanya uamuzi wa kibinafsi na hivyo basi kuasi makubaliano yao ya kuwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Ipomai vilevile amemsuta Mulomi kwa kushindwa kuendesha kampeni za kusaka kiti cha ugavana katika chama cha DAP-K, na kwa sasa ametangaza kuzika tofauti zake za kisiasa na Otuoma ili kuhakikisha kwa muungano wa Azimio unanyakua kiti cha ugavana kaunti ya Busia.
The move by Dr. Moses Mulomi was a personal one, and as I think you know, he probably has for a long time not been focusing on his campaigns but trying to cut a deal with the opponents. And I'm a bit disappointed, completely disappointed and totally disappointed by his move because he never consulted me. And again, just to reiterate, I was working hard campaigning for the ticket, but my boss never campaigned even once. And it's very disappointing, okay? So I was trying to build goodwill and the foundation for the ticket. He's busy trying to cut a deal, eh? Which is very, very disappointing. I think such people should not be trusted with political office, and even the people they back should not be trusted for political office. And I think I want to make it very clear, the people of Busia should not vote for Kenya Kwanza.
Kwa upande wake, Dr. Otuoma amepongeza uamuzi huo na kusema kwa utarahisisha safari yake ya kuwa gavana wa pili Busia.
Sana, mimi nataka kumshukuru ndugu yangu ambaye amekuwa running mate wa Mulomi kwa kuwa na msimamo, na tayari nilikuwa nimeshampongeza kwa sababu yeye alisema yeye ako na msimamo wa kisiasa na yeye yuko katika mrengo wa Azimio. Mpongeza sana kwa kuwa na msimamo wa kisiasa, kwa sababu vile tumesema ile kitu muhimu kama viongozi lazima tuwe watu wa kusema ukweli. So ni ile tu kusema kwamba tunamshukuru sana kwa kuwa na msimamo, kwa kusema hata kama ile tikiti imeharibika hiyo ya ugavana, lakini bado DAP iko na macandidates wengine katika mrengo wa Azimio na tutaendelea kufanya nao kazi.
Mbunge wa Matayos Geoffrey Odanga aliye pia mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Busia ametoa hakikisho kwa chama hicho kitazoa viti vingi kwenye uchaguzi mkuu wa juma lijalo.
Hapa Busia naweza kuhakikishia baba ambaye atakuwa rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba sisi tutampa viti vingi sana katika County Assembly na hata viti vingi katika bunge la kitaifa. Nina hakika kwamba tutampa rais wetu huo uungwaji mkono na itamsaidia wakati tuko katika hizo assemblies.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, habari